Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umekwisha subscribe, lakini kwako ambaye bado hauja subscribe, bado unayo nafasi ya kufanya hivyo, utaona manufaa yake. Lakini pia saluti sana kwa kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine waweze kushirikishwa habari hii. Lakini ukiacha komenti yako ni vyema na haki tukajenga mjadala fulani hivi kwa lengo na nia ya kueleweshana zaidi na zaidi, na yote haya ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na leo tunakuletea taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatican. Katika mazungumzo yao ya faragha yaliyodumu kwa takribani dakika 25, wameridhika na uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatican na Tanzania, mchango wa Kanisa Katoliki katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu, hususan katika sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii, pamoja na changamoto ambazo Tanzania inapitia kwa sasa. Baadaye wamejielekeza zaidi katika masuala ya kijamii, masuala ya kikanda na kimataifa na umuhimu wa amani. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni kwa muktasari tu haya ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameyazungumza pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan mjini Vatican. Lakini zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ili uweze kuyafahamu zaidi na zaidi ambayo wameyazungumza viongozi hawa, akiwepo kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francisco pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisubscribe utakuwa unapata kile ambacho tunakirusha. Endelea kufuatilia mfululizo wa taarifa hizi kutoka Vatican, tukikushirikisha kupitia U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukusii kushare katika mitandao mingine ya kijamii habari hii ili na wengine waweze kufahamu zaidi na zaidi. Lakini kushusha ama kuacha komenti yako ni vyema na haki, na yote yanakuwa ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Asante, bye bye.